Taifa lina maswali, halina majibu. Viongozi wa dini nao wanauliza maswali. Yuko wapi Mungu wenu? Wafalme tunawasoma kwenye maandiko walikuwa wanawatafuta, wanaenda kwa nabii. Iko habari ya yule walipoteza farasi, wakaambia yuko mtu mwenye roho ya utambuzi. Wakaenda wakaambiwa farasi mwenyewe yuko hapo tu, lakini nyinyi mlitakiwa mpite njia hii, mpite njia hii, mmekosea. Wakapewa maelekezo, wakarudi. Wako wapi watumishi wenye majibu ya maswali ya taifa letu? Tumebaki na waganga njaa tu. Kama Yusufu aliona miaka 7 ya chakula, miaka 7 ya njaa, leo hii tulitakiwa tuambiwe baada ya miaka 10 ijayo. Paulo anasema utukufu wa mwisho ni mkuu kuliko wa mwanzo. Anafika hatua anatuonea wivu ya kwamba nakionea wivu kizazi hicho. Oh my God. Yaani kofia hukuwa mkoa, mimi kuna wakati nawazaga Mungu wangu wewe. Si ningechomoka kidogo nikakaa huku kwanza tuhangaike na neno. Na watu wamekuwa waoga. Leo hii tunafundishwa kanuni hapa. Tunapokea muujiza. Lakini viongozi wengine unajiuliza, Mungu wangu wewe, umeitwa na nani? Aliyekuita ndio huyo. Yaani mimi leo hii nimeteuliwa na Samia jamani. Kanipa ukuu wa mkoa. Eti kutwa na msifia Mbowe. Mimi si wa kufukuzwa kazi jamani. Kwa nini bosi wako ni nani? Si Samia. Umeteuliwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mkuu wa mkoa wapi? Kutwa. Unajua hali, unajua. Hivi wewe.